Bwana Yesu asifiwe, wana na binti za Mungu pote pale mlipo, na wasalimieni kwa jina la Yesu Kristo, Yesu wetu wa Nazareti, mtenda miujiza. Majina yangu naitwa Timothy Samuel Ruboha, ni mchungaji wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God TAG Agape Revival Temple Nyakanazi Biharamulo. Ni kanisa letu linapatikana maeneo hapa ya Nyakanazi, njia panda ya Kigoma, Kahama, Turusumo. Na tuko hapa tukimtumikia Bwana, na Mungu ametuweka katika maeneo haya kwa makusudi maalum kabisa ili tuweze kufanya kazi ambayo Mungu ametuitia. Nimekuja tena kukukaribisha na kuendelea kukuletea habari njema ambayo Mungu ametuweka hapo au ameniweka hapo kuendelea kuieneza. Na sisi katika eneo letu la Nyakanazi tunapatikana sana mtaa wa Kayanza. Najisikia vizuri bibi na bwana na kila anayenitazama kukuletea ratiba zetu za ibada kwa kanisa letu la TAG Agape Nyakanazi. Tunazo ibada za katikati Jumanne saa 10 mpaka saa 11:45 jioni, lakini tuna ibada ya WWK saa Jumatano saa 10:30 mpaka saa 11:40 jioni. Lakini pia tuna ibada Alhamisi ya kanisa sasa ya mafundisho neno la Mungu kuanzia saa 10 mpaka saa 11:45 jioni, na tuna maombi ya Jumamosi na pia tuna mkesha. Lakini pia Jumapili tunazo ibada zetu ambazo tunaanza saa 2:30 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Ndugu mtazamaji unanisikiliza na kunitazama, nimependa nikutambulishe ratiba zetu za ibada kwa sababu ni ibada zenye baraka sana. Ni ibada zenye utembeo wa nguvu za Mungu kwa viwango ambavyo hujawahi kuona. Na mimi natamani wewe uwe sehemu ya mnufaika wa ibada zetu, na ndio maana niko hapa sasa, mchungaji kiongozi, kukuletea ratiba zetu ili uje na wewe uwe sehemu ya mtu anayehudumiwa na Mungu katika shida mbalimbali. Tunapatikana njia panda kama nilivyokuambia ya Kahama, Kigoma, Turusumo, na hapa katika maeneo ya Kayanza ndiko kanisa letu lilipo, kanisa letu zuri. Na tuna akaunti zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye akaunti mbalimbali za mitandao yetu ya kijamii. Naomba nitaje mitandao hiyo ya kijamii tunapopatikana ili uweze kutufuatilia na pia kujipatia baraka tele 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 zinazotokana na ibada zetu na mambo mbalimbali ambayo tunafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwenye mitandao yetu ya kijamii tunapatikana YouTube. YouTube ukitaka kutupata utaingia tu kwenye akaunti hiyo kwa kuandika neno TAG ART TV. Kwa maana ya kwamba TAG ART inawakilisha Agape Revival Temple, na ukiingia kwa anwani hiyo utatupata kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo ni YouTube. Lakini usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pili, tunapatikana Instagram. Tupo Instagram TAG ART 1, unatupata pia na ibada zetu na matukio yetu mbalimbali ambayo tunaendelea kufanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu katika eneo hili la Nyakanazi. Usisahau kufollow, kushare, kulike na kucomment. Lakini Facebook unaweza kutupata ukiandika TAG ART, yani Agape Revival Temple, na utatupata pia kwenye Facebook. Usisahau kufollow, kushare, kulike na kucomment. Na kanisa letu la TAG Agape Nyakanazi tunayo email pia, unaweza kuwasiliana nasi kwa email ambayo inapatikana kabisa ukiandika TAG Agape 13@gmail.com utatupata, utafanya mawasiliano na sisi. Hivyo basi nichukue fursa hii kualika watu wote ambao mnanitazama na mnanisikiliza, kama unahitaji ukutane na Mungu, kama unahitaji kuhudumiwa kwa viwango vya tofauti sana, haijalishi uliteswa kwa muda gani na shetani, wahi sana TAG Agape Nyakanazi. Mungu anaonekana, tumeona watu wengi wakifunguliwa, ishara na maajabu vinatendeka, na mambo makubwa Mungu anayoyafanya ni ya tofauti. Mimi nikuombe nikukaribishe sana ujione kile Mungu anafanya. Na tunamshukuru Mungu kwamba sasa tunapatikana katika hiyo mitandao ya kijamii ukitaka kufuatilia ibada zetu na mambo mengine mengi ambayo yanahusu ratiba za ibada yetu. Pia tunatoa huduma ya ushauri na saa na maombezi kwa watu wenye changamoto mbalimbali, na tupo hapa, Bwana ametuamini. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, utahudumiwa kwa viwango ambavyo hujawahi kuona, na tunamwamini Mungu mmoja na aliye hai na wa kweli. Sisi hatutegemei Mungu anayesaidiwa, tunategemea Mungu anayesimama kama yeye, akitenda miujiza kwa viwango anavyovitaka yeye na kwa makusudi na kwa uhalisia wake Mungu. Kwa hiyo niwaalike wote mnaonisikiliza na kunitazama. Mimi mchungaji kiongozi, nina upendo na watu wote wa kabila zote, rika zote, jamii zote, mabibi na mabwana, tunawakaribisha sana. Tunao viongozi wazuri ambao wana ukarimu, lakini pia wamejaa nguvu za Mungu. Kwa ukisikia habari hii na tangazo hili, tafadhali mwambie na mwenzako pia kwamba TAG Agape Nyakanazi Revival Temple, sasa nguvu za Mungu zinapatikana hapo. Na sisi kauli mbiu yetu tunamtaka Bwana na nguvu zake, na tunamshukuru Mungu kwa sababu nguvu zake Mungu tumeshaziona. Wengi wamefunguliwa, wamewekwa huru, na Bwana anatenda vitu vikubwa vikubwa vikubwa. Usisubiri kuambiwa, wewe unaweza ukaja tu ukashuhudia mwenyewe, maana ukiambiwa sasa hautaweza kukubaliana, lakini ukija utaona kile Mungu anafanya. Unaweza kutupata kwenye mawasiliano ambayo nimeyataja, lakini pia kuna namba ya mchungaji kiongozi ambaye ndio mimi nazungumza na wewe hapa, ambayo inapatikana pia WhatsApp. Namba yangu ya WhatsApp kama mchungaji kiongozi wa kanisa hilo, ukiacha email ambayo nimekutajia, lakini pia unaweza kunitafuta kwa WhatsApp kwa namba hii ifuatayo: 0695 515 017. Narudia tena kwa ajili ya manufaa ya unayetaka tuwasiliane na nikupe maelekezo yanayoendelea. Namba yangu ya WhatsApp 0695 515 017. Kupitia nguvu ambazo Bwana ametupa na ametujalia, naomba nikualike uje tushirikiane ili upokee baraka za Bwana katika kanisa letu zuri, na Mungu akubariki sana. Nikutakie majukumu mema na Mungu aendelee kutumia na kukusaidia kwa jina lake. Amen.